Niko na kitu nataka nikuelekeze. Kama mwanangu wa faida. Huko nakuelekea unapotea. Nimepata habari kuwa unatembea na mke wangu pale home. Alafu nimekufuatilia nikaja nikajua ndo wewe. Mwanangu, punguza hizo vitu. Hapo ujua unapotea. Hatuendagi hivyo sio wanaume. Sawa? Mimi nakuelekeza kama mwanangu. Sasa mimi nakwambia hivi. Endelea kutembea naye kama kweli unajiamini. Alafu kitakachokutokea usije ukanilalamikia.
Yeah. Endelea kutembea naye kama mwanaume hapo atanitokea atakuja kuniambia, "Yeah, mke wako siachi mwa.
Allah!
Mtamu." Ah, mama hilo. Niambie. Wanaume kama umepozi. Kama kako nimekutana nao kule njiani eti yo, achana na mke wangu. Nikamwambia mke wako siachi. Kwa mtu mtamu. Unaonaje tukienda ndani hapo eh? Nishtue kidogo. Kwa asubuhi vile nimelala, nimechoka. Unaonaje tukienda? Twende bwana.
Kijana. Vipi ndugu yangu?
Nini kinakuchekesha?
Mwanangu sikiliza. Sawa, mimi nilikuwa nakwambia. Ule mke wangu mimi namuelewa, namfahamu kuliko wewe. Ndugu yangu hivi sasa hivi kidogo unaona unakonda ndugu yangu. Mume upati nini? Nasema nini? Pale mke wangu mimi anapika. Inabaki twende pale ukapata chochote kitu mwanangu.
Yaani kumbe ukweli unaujua na unanificha.
Sasa nikwambie na kuhusu nini? Wewe umeenda pale kichwa kichwa. Yule mimi nafahamu kwa yule na mke wangu lazima ataenda kwa tahadhari. Wewe unafakamia tu nde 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 unakutana nacho. Dozi vipi?
Natumia.
Afu mimi huwezi amini sasa. Mke wangu mimi ana afu mimi sina ukimwi. Huwezi amini.
Wewe ukimwi unao, wewe utaachaje kuwa nao?
Sasa kama hivi ningekuwa nao ningekuwa napendeza kama hivi. Ningekuwa na nawiri kiasi hiki.
Wewe kwani kuona ambao wana ukimwi hawapendezi, si unao eti?
Mimi ndo nakwambia ndugu yangu. Mimi sina ukimwi.
Unao.
Ukimwi mema baba, nenda na mambo yako. Baba sikiliza. Kamwambia mke wangu akuongezee pesa kwa siku ya leo, sawa? Nenda nenda.
Allah!
Ukimwi mema. Allah! Simu humo tena.
Nao.
Sina.
Ni ukimwi. Ukimwi ndio maana mke wako anaumwa.